Be it Nakuru, Nyahururu, Nanyuki, Nairobi, Embu, and all other towns across the country, of course, have the drivers have also downed their tools. Of course, joining their colleagues and in protest against some of those proposed laws by the CS Transport, Kipchumba Murkomen, and also, of course, complaining about the high cost of living. And most of the bus terminal here in Nyeri, we visited earlier on, they were empty, and where we are right now is one of the bus terminal here. And you can see the drivers, actually those who, the PSV operators, are now playing volleyball instead of when they, in real sense, they will be attending to passengers who normally fill up this place for booking vehicles, of course, for various destinations. And we have also been to Karatina, and the situation is not any different. But right now I want to engage some of them here, see what they have to tell us about the situation here. Kuja hapa tuzungumze kidogo, tueleze mbona leo mmesitisha shughuli, hamshughuliki, karibia hapa tuzungumze ndugu. Utueleze jina lako, unaitwa nani na mbona mmegoma? Mbona mmeshiriki kwenye mgomo wa leo?
Kulingana na vile serikali imesumbua madereva, mimi naona kama dereva wanastahili wagome tu. Juu hata kama ni mtu wa personal car, ako na learner na anabeba abiria, na dereva ako na experience ya miaka 20. Yeye anaambiwa asibebe abiria. Na dereva mwenye ako na miaka 20 anaendesha gari, yeye anastahili atiambia asiende kwa barabara. Na mtu ako na learner ndiye anabeba abiria. Hiyo ni ungwana kweli?
Kwa hivyo mgomo wenu huu mnataka uendelee hadi saa ngapi?
Hata kama ni siku 5 tutaendelea tu mpaka dereva waambie, mpaka dereva apate haki yake.
Okay, shukran sana. Let me also speak to another here. Karibia hapa ndugu, tueleze jina lako, unaitwa nani na mgomo wa leo naona nyinyi pia mmeshiriki, hakuna gari hata moja ambalo linabeba abiria. Mnataka kuendelea na huu mgomo hadi siku gani?
Sisi ukweli kusema kweli ni kama tunahangaika juu saa hii tungekuwa tunafaa kuwa kazini, lakini saa hii ukiangalia tunacheza ball, so ni kumaanisha tuko idle, hatuko kazi. So tungetaka mgomo ishe, turudie kazini ili watoto wetu wapate riziki yao. Alafu ile kitu tungetaka hii masharti ambayo imewekwa na NTSA tungetaka tuondolewe, kama waite wakubwa wetu waongee na wao, juu wao ndio wanajua ile shida ambayo iko na drivers, iko na wafanyakazi, wakae na wao ndio wamalize hii mgomo ishe na Kenya iendelee. So tunajua leo ni kwamba Kenya imeenda hasara kubwa sana katika hii sekta ya matatu. Ni sekta ambayo inapaswa kupewa heshima sana juu ni sekta ambayo inasaidia nchi sana, ni sekta ambayo imeajiri watu wengi sana. Saa hii hawana cha kukula. Yeah.
All right, of course, Trix, just like you've heard from the matatu operators here in Nyeri, and it's not just only passengers and, of course, the matatu operators that have been affected. A number of businesses have as well been affected because considering that most of these bus stages, of course, are crowded with the hawkers who rely on the passengers to sell their goods. Of course, then it automatically means that those hawkers, their business have also been affected. And right here, as you can see, a number of passengers are stranded here, of course, not knowing what to do or how to handle this particular situation for today. Trix.
Thank you very much.